Hali gani mwanafunzi wa darasa la umeme, karibu tena katika mwendelezo wa darasa letu, na leo tunaenda kujifunza jinsi ya kutumia copper wire kama earth rod. Yes, nilishawafundisheni jinsi ya kuweka earth rod, lakini kile kilikuwa ni chuma, kwa sababu kuna vyuma aina mbili, kuna chuma feki na chuma original. Sawa, lakini hii ya leo ni kutoka kwenye waya, na maanisha nilitumia waya wa 6 mm nikauchuna, nikauzingita ukawa hivyo kama unavyouona. Kwa hiyo ungana na mimi mwanzo mpaka mwisho wa darasa hili la leo ili uweze kupata kitu kipya kichwani kwako. Sawa eh? Nikwambie tu subscribe darasa lako hili la umeme uwe unapata video zote ambazo nakuwekea. Pia nikwambie tu kwa wewe ambaye unahitaji kujiunga darasani kwangu, karibu sana darasani kwangu Temeke, utaweza kujua umeme vizuri kweli kweli. Yaani ndani ya muda mfupi utaweza kuwa fundi. Yes. Kikubwa ni kwamba unahitajika uwe muelewa. Haijalishi uko sehemu gani, popote ulipokuwa, unaweza pia kusoma online. Na karibu katika darasa langu la WhatsApp, namba hizo hapo chini, nipigie simu muda wowote, nitakuunga katika darasa langu kwa gharama nafuu sana. Okay, hii hapa ni kopa, lakini katika waya hiyo tutatumia pia hizi chumvi ambazo mnaziona. Niliwaambieni ili earth ikamilike lazima pia tutumie chumvi, lakini pia sio chumvi ya unga, ni chumvi ya mawe. Sawa eh? Kwa hiyo usije ukaniongopea kwamba ulikokuwa hakuna chumvi ya mawe. Chumvi za mawe ziko nyingi tu. Nenda katika maduka ya asili yale utapata hizi chumvi na wanauza bei rahisi mno. Kwa hiyo waya wangu nitakuja kuunga hapa juu, waya ambao utaenda ndani, waya wa earth. Hii ni waya ambao nimeichuna, nimeiweka hivyo kwa urefu ndio ikawa hivyo. Lakini pia chumvi ya mawe haitaenda peke yake, itaenda na vumbi hili la mkaa, sio mkaa, vumbi. Yani hapa tunatafuta vumbi, isiwe ule mkaa kabisa mkubwa. Sawa. Vumbi la mkaa na chumvi ukichanganyisha utapata kitu kimoja kizuri kweli kweli ambacho kikiungana na kopa basi itaenda kutoka earth ya maana kweli kweli. Tumeelewana mwanafunzi wangu eh? Kwa hiyo tutaanza kuweka kitu kimoja kati ya hivi hapa viwili. Na nilishawafundisheni kwamba jinsi ya kuweka chumvi pamoja na mkaa. Utachagua wewe unaanza kitu gani, lakini hapa mimi nimeanza kuweka chumvi yangu hiyo hapo ambayo naichana. Hii ndo kopa yetu ambayo itakuja kuungana na waya wa earth ambao umeenda ndani. Sawa, nikukumbushe tu darasa langu liko Temeke, karibu sana darasani kwangu. Ada ni bei rahisi tu kwa mwezi, utalipa kwa mwezi, lakini pia kama una kwa mwezi pia utalipa tarehe 15 na tarehe 1. Sawa mwanafunzi wangu eh? Hivyo basi, kwa hiyo hapa nimeanza kuweka chumvi yangu kama unavyoziona, hizi ni chumvi za mawe. Usije ukajiongeza kwa tafuta chumvi ya unga. Sawa, chumvi ya mawe ndio ipo special kwa ajili ya kutengeneza earth iwe ya maana. Sawa eh? Baada ya hapa sasa kitachofuatia ni vumbi langu la mkaa hili ambalo unaweka. Nilikwambia tu lazima uweze kuweka mchanganyiko. Kama utaanza vumbi itakuja mkaa. Mkaa chumvi, mkaa chumvi, hivyo hivyo. Sawa mwanafunzi wangu. Baada ya hapa sasa itakuja tena chumvi. Sawa, tumeshaweka hivyo, itakuja tena chumvi kama unavyoona hivi. Sawa. Nikwambie tu unaweza pia ukatumia hii waya ya kopa kama earth. Usije ukajiongopea kwamba ni ili upate kopa original lazima tu utumie earth rod. Sawa, zile earth rod kuna wakati huwa zinachakachuliwa, yani maana yake wanazitia rangi. Sawa, rangi ikiwa nene zaidi hata ukiweka sumaku yako haitafanya nini, haitanasa. Kwa hiyo usije ukajiongopea kwamba unauziwa AC original ukadhania ni yenyewe original. Ile rangi ambayo inachovywa inakuwa ni nene kiasi kwamba sumaku yako hainasi. Sawa, lakini copper original itaanzia kuanzia 65,000 huko na kuendelea. Sawa, lakini ukinunua waya wako wa 10 au wa 6 hata wa 4, inunua tu nyingi, hata mita 6, mita 7, ukiichuna yote ukaitengenezea iwe kopa hivi, utapata earth yako vizuri. Tumeelewana? Baada ya kuweka mchanganyiko wangu huu hapo, kitu ambacho kinafuatia hapa ni kwamba tutahitajika uchanganye hivyo. Sawa.
Utachanganya hivi and then utachukua maji, utaweka hapo maji mengi, kwa sababu chumvi pamoja na huu mkaa ambao tumeweka unanyonya maji sana. Ikiunganika na hiyo kopa ambayo tumeiweka, basi earth itakuwa ya maana. Maana yake ni kwamba ukichukua waya wako huu ambao unaukata, ukienda kuufunga katika holder, alafu ukatoa kipande kingine pale kwenye kopa yetu, ukija kuunga hapo balbu yako itawaka vizuri, sawa. Na nikwambie tu neutral zote zinatengenezwa hivi. Yaani ukiona shimo la earth basi ujue na neutral ndo zinatengenezwa hivyo hivyo. Hakuna sehemu ambayo inazalishwa neutral zaidi ya kwenye shimo kama hili hapa, sawa. Kwa hiyo ukitengeneza shimo lako hili unaweza ukalitumia kama neutral, pia ukalitumia kama earth. Tumeelewana eh? Na ndio maana katika transformer zote chunguza, lazima kuna waya tatu zimeingia zile juu za umeme mkubwa zimeingia kwenye transformer. Hakuna waya wa neutral ambayo inaingia pale. Ukichunguza kwenye transformer vizuri, chini yako utakuta kuna waya umeenda ardhini. Ule waya ndo neutral. Imetengenezwa kama hivi ambavyo nafanya mimi. Utachagua wewe utumie neutral au earth katika shimo lako ambalo umelitengeneza. Sawa mwanafunzi wangu. Na ukumbusha tu wewe mzazi ambaye unanitazama sasa hivi unaonisikiliza, mlete kijana wako darasani kwangu ili aweze kujiajiri mwenyewe. Nakwambia hivi, ndani ya miezi mitatu hatakusumbua tena hela ya vocha, maana yake atatafuta mwenyewe pesa. Hata wewe kijana ambao unafanya shughuli nyingine, unataka kujiajiri, basi njoo darasani kwangu. Umeme ni rahisi kweli kweli, hasa ukifundishwa na mimi. Au vipi? Pia wewe mwanafunzi ambao unasoma VETA, unasoma chuo chochote kile cha ufundi, karibu sana darasani kwangu uje usome tuition, uwakimbize kweli kweli chuoni kwako hapo. Nikwambie tu kuna wanafunzi wengi wa VETA wako hapa wanasoma tuition, lakini kama wewe kichwa chako kigumu kweli kweli hauelewi chochote, wewe njoo kwa Mwalimu Mtema darasani kwangu utaelewa tu. Sawa. Hii ni waya ambayo naiunga imetoka ndani kwenye distribution board ambayo ndio ilikuwa haina earth. Sawa. Na sababu pekee ya kubadilisha earth kwa sababu pembeni hapo unaona kuna chuma kile. Hiki chuma ni feki. Na moja ya vitu ambavyo vilikuwa vinatokea hapa, umeme ulikuwa unapita mwingi kuelekea ardhini kupitia huo waya wa earth. Kwa katika nyumba hii umeme ulikuwa unatumika sana. Sawa. Kwa hiyo solution pekee ni kwamba ni kuweka earth original, sawa, ili umeme usiende mwingi. Lakini nikwambie tu mwanafunzi wangu ni kwamba sio tu earth ni sababu ya umeme kwenda mwingi. Pengine earth ikawa haipo kabisa na umeme usiende mwingi. Sawa. Ila ikitokea live imegusana na earth, kwa hiyo earth ikiwa feki, umeme utapita kupitia katika hiyo earth, itaenda katika earth feki, umeme utakuwa unanyonywa sana kwenda ardhini. Tumeelewana mwanafunzi wangu eh? Kingine kinachomaliza umeme katika nyumba ni loose connection. Kama loose connection haiko vizuri, basi umeme utaenda mwingi. Utaweka maji yako hivi kama ninavyoweka mimi, mengi tu utaweka. Sawa. Baada ya kuweka hapa utafukia. Ukishafukia hapa, maana yake earth yako itakuwa iko burudani kabisa. Hapa sikutesti kwa sababu umeme ulikuwa umekatika. Unajua sasa hivi kuna mgao wa umeme. Kwa hiyo sikutesti hivyo, lakini na uhakika na hiki kitu ambacho nimekifanya. Utaweka mchanga wako hivyo, utafukia. Sawa. Baada ya kufukia hapo, earth yako itakuwa iko madhubuti kabisa. Tumeelewana mwanafunzi wangu eh? Utafukia hivyo hapo, earth yako itakuwa iko poa. Kwa hiyo nadhani kupitia darasa hili la leo mtakuwa mmejifunza jinsi ya kutumia copper wire kama earth rod. Sawa, usije kuonekana mjinga, tumia tu copper. Kikubwa ni kwamba unahitaji upate copper original ili uweze kuwa na earth imara. Sawa mwanafunzi wangu. Kwa wewe ambaye unahitaji flash disk yenye full tutorial, popote pale ulipokuwa ndani ya Dar es Salaam na nje ya Dar es Salaam, namba zangu hizo hapo chini, nitakutumia flash disk yenye video zote. Sawa, video ambazo hata YouTube hakuna zipo kwenye flash. Utaweza kujifunza mwenyewe ukikaa sebuleni kwako, ukichomeka kwenye PC yako au kwenye TV yako, utajifunza pia. Sawa eh? Karibu sana na wapenda sana wanafunzi.